Bandua mbunge wa Malindi Aisha Jumwa katika nafasi ya kamishna wa tume ya bunge sawa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa katika nafasi ya naibu kiranja wa wachache kwa misingi ya kutokuwa waaminifu chamani. Nafasi ya Aisha Jumwa inachukuliwa na Mishi Mboko wa Likoni, huku naye Chris Wamalwa ikitwaliwa na ye mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu. Akisoma uamuzi wa chama, kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa John Mbadi ni kuwa uamuzi huo umeafikiwa katika mkutano wa leo uliohudhuriwa na wabunge zaidi ya 150 kutoka vyama tanzu vya NASA.
The parliamentary group has made a resolution to recall one of our members, Aisha Jumwa, from the commission, and again the whip will talk about that together with the replacement. Finally, we have also, through this team that you see before you here, have resolved to the whip, to give the whip the authority and the mandate to formally recall some of our members from the committees. And some 9 members have actually been de-whipped. And de-whipping, I'm sure, I know Kenyans are not used to this, to the meaning of de-whipping. If a member is de-whipped by a party, is completely de-whipped, meaning is removed from all committees which is sitting in courtesy of the party.
Kulingana na kiranja wa wachache Junet Mohamed, waliobanduliwa hawatakuwa wanahudhuria kamati yote bungeni hadi pale watakapoidhinishwa na chama.
Public Works and Housing, and also from the Parliamentary Powers and Privileges. Honorable Katana Paul Kahindi, the MP for Kaloleni, has been de-whipped from the Public Investment Committee. Honorable Badi Twalib, the MP for Jomvu, has also been de-whipped from the Budget and Appropriation Committee. So these members have been de-whipped completely. They will not sit in any committee. They have to go through disciplinary action if they are to come back.
Waliobanduliwa katika kamati mbalimbali ni pamoja na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro, Tindi Mwale wa Butere, Badi Twalib wa Jomvu, Paul Katana wa Kaloleni, miongoni mwa wengine.
Honorable Christantus Wakhungu Wamalwa, MP Kiminini, to be removed as the Deputy Minority Whip in the National Assembly and to be replaced by Honorable David Eseli Simiyu, MP Tongaren. Two, we have resolved to remove Honorable Aisha Katana Jumwa, MP Malindi, as a representative of the NASA stroke ODM in the Parliamentary Service Commission and to be replaced by Honorable Mboko Mishi Khamis, MP Likoni.
Yanajiri hayo wabunge Tindi Mwale na Badi Twalib wa Jomvu wakisisitiza kuwa hawana shida yoyote na maamuzi hayo, japo hamna makosa waliotenda kinyume na chama.
Butere voted for me without committees. I was born, I came out of my mother's womb without any committee. And therefore ODM should keep their committee, give it to their busy bodies. I'm no longer interested in any committee.
Nataka kueleza labda makosa yangu yalikuwa kumwita Mheshimiwa Rais katika sehemu yangu ya Jomvu Miritini, akaniwezesha kunipatia madarasa 4 wakati tulipokuwa na 100% transition na tukiwa hatuna allocation, na vile vile tukiangalia tulikuwa hatuna njia yoyote. La pili, labda makosa yangu ni kumwalika naibu rais katika kuchangia makanisa katika eneo langu. La tatu, labda pengine ni urafiki wangu wa karibu, kwa sababu naibu wa rais amekuwa nyumbani kwangu mara mbili.
Sijui unafikiria nini?